Without authorization.
Jamii ya WaSamburu imependekeza kuboreshwa kwa jumba la Kenyatta lililoko eneo alikozuiliwa rais mwanzilishi wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta kama njia moja wapo ya kuhifadhi historia na kukuza tamaduni ya jamii hiyo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa amezuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa umbali utaona ni jumba la kawaida na huenda ukalinganisha na makazi ya mtu binafsi. Japo jumba hili lilitumika kama kizuizi cha rais mwanzilishi wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Hii si ile ya zamani.
Unapokaribia langoni pana roshani, roshani hii ikiwa na historia isiyofahamika na wengi, hasa kizazi cha sasa.
It was here that Kenyatta held his first international press conference. It was through this press conference that he assured the nation that he was fit and he was in good health and he was capable of taking the political leadership of this particular country.
Unapoingia sebuleni utakutana na taswira hii. Inaaminika rais mwanzilishi wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta aliketi katika kiti hiki na kupangilia jinsi gani angeongoza taifa hili.
Here is the sitting room that Mzee Jomo Kenyatta used to have negotiations with the then colonial powers. And secondly, the political arrangement that were going to take place. It is after these negotiations that were likely paved the way for the first Kenyan political cabinet.
Jumba hili lina vyumba kadhaa vinavyoaminika kutumika na rais mwanzilishi pamoja na wanawe, huku chumba hiki kikiaminika kutumiwa na wageni wake, miongoni mwao Oginga Odinga, hayati Rais Daniel Arap Moi na wengine wengi. Hali ambayo wenyeji hapa wanataka eneo hili kuboreshwa na kutumika kama makavazi, hasa ya kulinda tamaduni ya jamii hiyo inayoaminika kudidimia.
Kwamba serikali kuu na serikali ya kaunti waboreshe hapa kwa kuweka cultural center. Wakishaweka cultural center na kuweka pia gallery, sababu hapa tuko na jamii wengi na tamaduni yetu inaenda kufifia.
Kadhalika, wakazi wameshauriwa kuzuru eneo hili katika kuimarisha utalii wa humu nchini.
Let them tour this place. It's a nice place. It's a place where we can learn a lot how we achieved our independence.
Nimekuja Kenyatta House leo, ilikuwa mahali mzuri sana. Tumetembea mahali Kenyatta alikuwa, watoto yake wamelelewa. So sisi kama wazazi tunafaa kuleta watoto wakuje wajue.
Eneo hili lilichapishwa mwaka 1977 na kujumuishwa miongoni mwa makavazi ya kitaifa. Jumba hili kwa wengi litasalia tu jumba la kawaida, japo jumba hili lina historia komavu ya jinsi gani waanzilishi wa taifa hili walijikomboa kutoka minyororo ya mabeberu na kujinyakulia uhuru. Boniface Barasa, Runinga Citizen, jumba la Kenyatta mjini Maralal, kaunti ya Samburu.